Asante sana. Tumesoma neno la leo katika kitabu cha Waebrania. Kifungu ni cha 4, mstari ni wa kwanza kule, mstari ni wa 8. Hebrews, actually ni chapter 3, thank you. Hebrews chapter 3, kuanzia verse 7. Na ningependa kusoma maandiko yasema hivi: kwa hivyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nilichukizwa na kizazi hiki, nikasema, siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakujijua njia zangu. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Angalieni ndugu zangu, kusiwe mmoja kati yenu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenyu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo, kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenwapo, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutoamini kwao. Tuombe kwa pamoja. Twakushukuru Mungu kwa ajili ya ufunuo wa siku hii ya leo, tukiomba Bwana utaongea nasi, utufikie Mungu wa mbinguni katika hali tulizo nazo siku hii ya leo. Utatumia mfano wa Waebrania hawa ili Mungu utuhimize jambo kuhusu Yesu Kristo na vile inavyofaa sisi kuenenda na mbele. Mungu wa mbinguni, tukupendeze. Tungependa sana kukupendeza Bwana wa mabwana. Na ndiposa katika mfano huu mbaya wa Waebrania hawa, Mungu utatufunza jinsi tunavyofaa kufanya kama Wakristo. Uinuliwe na utukuzwe, ewe Bwana wa mabwana. Twakushukuru sana, ewe Mungu wa miungu. Tazama Bwana, nena na watoto wako. Hivi leo basi tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Leo ni siku special kwa njia mbili. Jambo la kwanza ni kwa sababu ni kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hapo ndo kuna mahubiri yetu. Lakini pia jambo la pili ni siku ya shukrani kwa yale yote Mungu ameweza kututendea tangia mwaka uanze mpaka hapo tumefika. Nafurahi maana mimi niko mzima, niko na boma, niko na mtoto, niko na watoto, niko na mama, na niko na hawa wote ambao Mungu ameniwezesha kuwalinda na kuwalea. Tangu Januari, watu wakilalamikia kuwa hali ni ngumu, ndio ilikuwa ngumu, lakini kwa uweza wake tazama tumefika hapa April. Praise the Lord. Kushuhudia kweli Mungu anatenda. Wengi ambao kazi hawakuwa nazo wakapata, wengi ambao kazi hawakuwa nazo bado amewalinda na kuwaweka. Na tazama leo nikiwatazama mngali mnaendelea kati ya Bwana, ndani yake akiuongoza na kuwainua. Hilo ni thibitisho tukisema eti kuwa amefufuka kweli. Amefanya nini? Amefufuka. Maana nguvu yake ya ufufuo ingali pamoja nasi. Na ndio maana basi tumeomba tukimaliza mahubiri haya tukuwe na sadaka maalum ya shukrani. Tutafanya hivyo katika ibada hii, Na katika ibada ijayo. Kwa hivyo tutajumuisha matoleo yote isipokuwa labda fungu la 10, ili lilo leo liweke kando, ili sasa tuwe na toleo moja ya shukrani, kisha tukuwe na toleo ya fungu la 10, na Bwana atatubariki. Kwa hivyo kitabu hiki cha Waebrania kimeandikwa na Mkristo. Hajulikani ni nani amekiandika. Haijulikani kama ni Barnabas ameandika ama imeandikwa na Paulo. Lakini hawa wawili wamefikiriwa, maana wote wana ufahamu kuhusu tamaduni na itikadi za Wayahudi. Na kwa sababu hivi amewaandikia watu ambao amewaita Waebrania. Waebrania ni watu wa ukoo wa Jacob. Na hao Waebrania ni wale ambao amenena kuwahusu, waliona miujiza mikubwa ikatendwa kupitia mkono wa mtu huyo anaitwa Moses. Na kwa sababu hiyo amewapatia mfano wa Musa ili ndani ya Yesu Kristo wasikue dhaifu. Hawa ni watu ambao walikuwa wameokoka, wakasikia injili kuhusu Yesu Kristo, tena wakampokea, na wengine wao wengi wakabatizwa. Hivyo ni kusema wakafanywa Wakristo. Lakini kwa sababu mmoja au nyingine wakaanza kurudi na nyuma, na ule Ukristo walikuwa nao wakaanza kuuondokea. Kwa hivyo kitabu hiki kimeandikwa ili kuwatia nguvu na kuwaonya wasimkatae Yesu Kristo ambaye walikuwa wamempokea. Na kwa njia hii mwandishi wa kitabu hiki anatumia mfano wa Musa na wana wa Israeli ambao ni mababa zao wa kule kitambo, kuonyesha jinsi hawafai kufanya ama njia ambayo inawapasa kuchukua. Kwa hivyo from verse 7, hivi ndivyo Roho Mtakatifu anawaambia wao ambao ni Waebrania: leo kama mtasikia sauti yake, mioyo yenu msiifanye migumu kama wakati wa kukasirisha. Ukisoma verse 9 na verse 10 na verse 11, wakati huo wa kukasirisha umenakiliwa vizuri katika kitabu cha Hesabu kifungu cha 13 and 14. Maana wakati huo ni baada ya kuona miujiza mingi, 10 miracles Mungu alitendea kule Misri, kisha akawatoa akawavusha ile bahari ya Shamu, na wakatembea wakenda mpaka mlima wa Bwana kule Horebu, na kule wakaona Mungu katika moto mwingi na katika moshi, na Mungu akanena na wao, wakasikia sauti yake, wakatetemeka. Baada ya haya yote pia na Mungu anawapatia chakula cha kila siku, na pia akawapatia nyama, na kisha anawapatia maji. Walipofika pale karibu na the promised land, Kanaani, chapter 13 inaanza tukaambiwa Musa akawatuma wapelelezi na wakenda wakaleta maripoti. Ripoti ya kwanza ni kuwa kweli nchi hiyo imebarikiwa. Praise the Lord. Nchi hiyo imefanya nini? Imebarikiwa. Na namba 2 wakasema ingawa imebarikiwa, kuna majitu kule, watu wakubwa, majinamizi, pandikizi la mtu, majitu kubwa ambao huko waliko tukienda huko watatuua. Na maneno haya yakawaua mioyo, na kwa sababu hiyo wakamkataa Mungu. Tazama, the Bible says, hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu. Kwa sababu hii miaka 40. Kwa hiyo nilichukizwa sana na kizazi hiki, nikasema siku zote watu hawa wamepotoka katika mioyo yao, na jina langu na njia zangu hawazijui. Kwa sababu hii nimeapa kwa hasira zangu, hawataingia rahani mwangu. Kwa hivyo walimjaribu Mungu katika njia gani? Hao baba hao walimjaribu Mungu katika njia hii. Baada ya kuona miujiza hiyo yote wametendewa na Mungu, walipofika katika nchi ya baraka ya ahadi, ati wakasahau yale yote Mungu alitenda. Wakayasahau kabisa yale yote Mungu alitenda. Na hawa majitu wakawaogopa. Yaani wakaogopa majitu, wakaogopa maadui kuliko walivyomwamini Mungu ambaye amejidhihirisha time and again kuwa anaweza, kuwa ana nguvu, kuwa anaokoa, kuwa anabariki.
Amethibitisha kuwa anasambaratisha kazi ya shetani, na hakuna yeyote asimamaye mbele yake ataweza kustahimili hasira zake. Mungu ameshuhudia haya kwa matendo makubwa kwa wana wa Israeli, lakini woga wao ukazidi imani yao. Ndio maana Mungu amesema walimjaribu. Hiyo ni dhambi ya kwanza. Zaidi ya hayo, verse 10 tunasema hawa watu katika mioyo yao wamepotoka. Yaani ni kusema eti kuwa ingawa wanaongea kumhusu Mungu, lakini nia zao haziko ndani yake. Hawajamfahamu na hawajapenda kumjua. Wanaongea kumhusu lakini hawamjui. Mfano mzuri ni katika hali tulionayo katika Kenya yetu. Watu wengi wanaongea kuhusu serikali vile imeharibika. Wanaongea kuhusu serikali vile imeharibika, lakini hakuna mmoja wetu kati ya hawa ambao wako katika hiyo group wako na mtu katika serikali. Hakuna mmoja wetu yuko na mtu katika serikali ama anafanya kazi katika serikali. Tunachukua tu maneno ya huku nje, yawe ya ukweli ama ya uongo, na tunayaongea ni kama tunayajua kabisa. Ni vile vile mushene hufanya. Wanaongea kukuhusu wewe ilhali hawajakuuliza wewe mwenyewe. Kuna mwanaume alipenda sana kumpima mkewe. Na akasema, "Mama, leo vile nimetapika kule chooni, nimetapika kitu ambacho ni nyeusi nyeusi hivi hivi kinanishangaza. Hata sijakiangalia vizuri." Maana alijua mama alivyo. Mama aliposikia kitu nyeusi nyeusi hivi hivi, katika ile hali ya mushene na marafiki zake, akawaambia jambo hilo ambalo mzee amemwambia. Wakasemezana, wakasemezana, sasa maneno yakaenea. Baada ya siku mbili ama tatu, yule mzee akakimbiliwa na rafiki yake, mume wa mmoja wa wale ambao walipokea ile mushene. Akaambiwa, "Ndugu, si umerogwa?" Akamuuliza, "Mbona nimerogwa?" "Maana nimeambiwa unatapika popo." Popo kwa Kizungu ni bat. Kwa hivyo ile kitu nyeusi sasa imekuwa popo. Kwa njia hii amefanywa nini? Amerogwa. Huyu ndugu ambaye amemuuliza amekuwa afadhali sana kuliko wale wengine wanaongea kuhusu vitu nyeusi nyeusi ambao labda ni popo ama labda ni kunguru. Kwa hivyo Wayahudi wanaongea kuhusu miujiza ya Mungu, lakini kumjua Mungu mwenyewe hawamjui. Ndio maana anasema hapa, "Hawakunijua njia zangu." Angalia verse 12, pia anasema, "Angalieni pasiwe kati yenu mmoja wenu aliye na moyo mbovu wa kutoamini." Maana mwishowe hawa Wayahudi hawakumwamini Mungu. Na ndiposa basi Mungu akawapatia onyo. The Bible says aliwakalisha kule nyikani for 40 years. Na kule akawalazimisha vitu viwili. Jambo la kwanza, waone miujiza yake, maana aliwalinda na akawalea miaka hiyo yote 40. Lakini jambo la pili, wakafia kule na nchi ya ahadi hawakuingia. Kwa hivyo neno hili limeandikiwa Waebrania hawa. Kwa mfano, baada ya kuona miujiza ya Yesu Kristo na baada ya kuona ushuhuda wa manabii wake na wa mitume yake, kisha baada pia wakaona miujiza kuwapitia wale mitume ya Yesu Kristo, na zaidi ya hayo, huyo Yesu akafufuka kutoka wafu. Sasa mmefikia pale ukingoni, mwingie katika baraka za milele, katika ahadi za milele, lakini wameanza kurudi nyuma kwa kuwa wanaogopa mapigo ya Wayahudi wenzao. Ndio wameandikiwa neno hili. Neno hili linatufaa hata sisi tulio hapa leo, ambao tulinyoosha mikono yetu tukasema, "Ningependa kuwa Mkristo." Hata wengine wakajitahidi katika masomo ya catechism, wakabatizwa, hata wakapatiwa majina mapya. Lakini kwa sababu ya maumbile ya dunia hii na shida za dunia hii, wameanza polepole na kurudi na nyuma. Labda ni kwa kuwa wamekuwa na tamaa ya pesa, ama wamekuwa na tamaa ya raha, ama labda pengine pamekuwa na mapigo kwa sababu wanamwamini Mungu. Neno hili pia nasi litufikie, na mafunzo waliofunzwa hawa Waebrania yawe ni mafunzo kwetu hata na kuendelea mbele. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo, jambo la kwanza mnaonywa ama mnasisitizwa ama mnaambiwa mfanye ni kuwa mkiisikia sauti, mioyo yenu msiifanye Kuwa migumu. Tell your neighbor, do not harden your heart. Haleluya. Sijui ni sababu gani ambayo inafanya unalegea katika Ukristo. Lakini leo ningependa kukutia nguvu. Nikwambie hivi, ebu jitahidi kuamini kuwa Mungu si mwongo, na kuwa nguvu yake sio dhaifu, na kuwa ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Hajafikia kuchelewa na hajafikia kushindwa. Kwa sababu hii, pokea neno lake siku hii ya leo. Moyo wako usiufanye kuwa mgumu. Praise the Lord. Jambo la pili, ni vizuri tutake kulifahamu njia za Mungu ama kumfahamu Mungu mwenyewe. Tunaambiwa pale verse 10, kizazi hiki nilichukizwa nacho sana, nikasema siku zote hawa ni watu waliopotoka katika mioyo yao. Kwa sababu gani? Maana hawazijui njia zangu. Wengine kupotoka ni kwa sababu hawajajitahidi kutaka kujua Mungu alivyo, kutaka kujua mafikira ya Mungu, kutaka kujua mapenzi ya Mungu. Na ningependa leo kuwarejesha katika neno la Mungu ukweli. Kama ndugu yangu hausomi neno la Mungu, hausaidiki. Maana usiposoma hili neno, Mungu hautamjua. Maana katika kila hali ya maisha yako, Mungu ana jambo anakuambia, akutie nguvu, tena labda akuonye, tena labda akuhimize. God has something to say in every situation you are going through. Hata kama mchumba unayempenda unamchumbia amekuondokea, God has something for you. Hata kama ni biashara imeanza kudhoofika, God has something for you. Hata kama ni ajira imeanza kupotea, God has a word for you. Na usiposoma neno lake na ulitambue, ndugu, utakufa moyo. You will die heart, utakufa moyo, because you don't know what God's word is for you in that situation. Tusilingane na hawa Wayahudi wa siku hizo za Musa ambao walikataa kumfuata Mungu maana njia zake hawakuzijua. Waliobaki pekee ambao walijua njia za Mungu walikuwa Musa, Joshua na Caleb. Wale ambao waliwaambia msiwaogope hawa watu kule, msiwaogope, maana alivyotuokoa Mungu ndivyo atakavyotuokoa kwa wale watu ambao wako Kanaani. Nawaomba leo in the name of Jesus tulirejelee neno lake. Please tell your neighbor, rejelea neno la Mungu. So mwambie kwa Kizungu, remember the word of God. Please, my friends, go back to the scriptures. Know what God is saying in your situation. My husband is this way. My wife is this way. As long as you do not know what is happening, as long as you don't read the word of God, you won't know what God is saying to your situation. Ndio maana wengi wanakufa moyo. Watu wengi, especially wale ambao wanazichukua nafsi zao, wengi wao tukiwa na wao tutasema walikuwa na raha, walikuwa wanacheka, walikuwa na mchezo mwingi, na walipojiua hatukuelewa ni sababu gani. Kumbe ni kuwa ule mchezo, zile raha na kule kucheka kulikuwa tu hapa usoni, lakini maumivu na shida ziko katika mioyo ya nani? Yao. Na hawakupata mtu wa kumwelezea shida walizonazo. Ndugu zangu, wangepata mtu amwelezee this is my problem, wangepatiwa mawaidha. Lakini maana hawakutafuta, ama labda hawakutafutwa, ndio maana wakahisi dunia imewageukia, wakajiua. Please go to the word of God. That is the best way to know what God wants for you. Najua Jumapili mmekuja, lakini haya hizi Jumapili msitegemee peke yake, maana tu ni siku moja na labda ni saa moja. You have a whole week full of trials and problems. Go back to the word of God. Kuna jambo anakuambia katika hali ulionayo. Asifiwe Yesu Kristo. Maana tukimjua Mungu na tukijua njia zake, hatutamkana, hatutamsaliti, na kutokuamini hatutakuwa nako. Naomba Mungu atusaidie sana sisi Wakristo. The Bible says in verse 12, basi kuendelea, angalieni basi ndugu zangu, pasiwe kati yenu mmoja wenu aliye na moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Lakini verse 13, lakini muonyane kila siku. That's number 3.
Kwa haya yote, moyo wako usifanye mgumu. Pili, zijue njia za Bwana. Tatu, tuonyane. And I love this. Encourage one another. That is the word today. Encourage one another. Let me tell you, salvation is difficult on your own. Leave alone salvation, even life is difficult on your own. Na kama ungependa kujilinda katika Kristo, ni lazima upatane na Wakristo wengine. Najua hapo kuna changamoto, maana kuna wengi ambao wanajiita Wakristo, lakini wao wenyewe wamepotoka. Na kuwapitia hawa ambao wanajiita Wakristo, Wakristo wengi pia na wao wamepotoka. Lakini kama utaweza kumpata mtu unayeamini, na mpatane, na muonyane katika mapito mnayopita, najua mtawekana nguvu, mtahimizana, na hatakuweko mmoja wenu wa kupotea. You cannot make it on your own. And even if you do, it will be with unnecessary hardship and pain. We need one another. Watu ambao wanasemanga, "Mimi nimetosha kukaa nyumbani na kusikia neno katika radio," hawatii neno la Mungu. In the book of Hebrews, the same thing, chapter 10, verse 23, 24 and 25. The Bible says in English, "And consider how to stir up." Mchangamshane. Consider how to encourage one another. Actually, let me read that verse. Hebrews 10, chapter 24. Tunaambiwa, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya hao wengine, bali kwa pamoja tuonyane, na tena na zaidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Ninawakaribisha katika kila ibada, maana ni katika ibada hizi tunahimizana, tukiimba nyimbo, tukicheka, tukisalimiana. Ile pastor akisema, "Tell your neighbor," it's a very good way of stirring one another towards love and good deeds. Mkuje katika maombi kule katika mtaa. Hizo fellowship, no, community fellowships. This week hawa wa pande hii watakuwa pale kwa Winfred Mwato. This week wale wa pande ile ya kule juu watakuwa kule kwa Susan Mulwa. I think ni Esther kana Susan? Sarah Mulwa. Hebu tupatane kule na tusemezane shida zetu. Tuinuane na tuombeane. Praise the Lord. Maana ni kwa njia hii Mkristo utaweza kufaidika. Kuna bahati, kuna wengine katika boma zao, katika familia zao hupatana ili wawe na maombi ya jioni. Nawaomba mwende hayo maombi muyatie nguvu. Endeni muombe na zaidi. Endeni tafadhali na msome neno la Bwana kwa pamoja. That is the best way. That is the best way to protect yourself in the Lord Jesus Christ. Together. Hebu mwambie mwenzako pamoja. Si mwambie pamoja. Haleluya. Pamoja. Praise the Lord. Maana tukipuuza hayo mambo matatu, tunaweza kupoteza ahadi za Bwana. Tazama, kitabu hiki aliyekiandika amewaambia wale ambao walipuuza neno la Mungu, wale ambao walipuuza ushuhuda wa Musa, Mungu aliwaweka pale in the wilderness for 40 years, na wakafia huko. Hawakuingia katika pumziko ambalo wamewekewa kupitia Mungu na Joshua. Vivyo hivyo basi anawaambia, mkipuuza neno hili kupitia Yesu Kristo ambaye amefufuka, mapumziko ya mbinguni hamtaingia. Inatupasa nasi tupokee haya maonyo, tuyapokee haya maonyo, maana huenda kuwa mbinguni hii hatutaingia baada ya kusumbuka kwingi, tukose kuingia mbinguni, maana naamini mbingu iko. Kwa hivyo ndugu zangu, tufanye nini? Mioyo yetu tusiifanye iwe migumu. In Kamba we say, ololosya ngoo. Are we together? I don't know what you have come across imekufanya uwe na mgumu katika huo moyo wako. Labda ulikutana na wengi ambao wakakusaliti na ukasikia uchungu sana. Ukaanza biashara ikafeli. Ukajaribu jambo hili likafeli. Ukajaribu ndoa ikafeli. Watoto wao umewalea na wamekuondokea, it has failed. Na wengi kwa sababu ya kupitia haya mambo yote wanakuwa na mioyo migumu ya kutoamini Mungu. Leo hebu legea tena.
Please, God is still faithful to your situation. Na anakupenda sana. Hata kama umetafuta kazi mpaka wa leo, he still remains a faithful God. Jambo la pili, nawaomba turudie neno la Bwana ili pale tuonywe, tuinuliwe na tutiwe nguvu. Asifiwe Yesu Kristo. Go back to the word of God. The word of God will encourage you. In fact, I really love the scriptures. Maana inaongelea watu kama sisi ambao katika shida zao Mungu aliwahimiza na akawainua na akawaongoza. By the way, my friends, we are much better than Abraham. We are much better than Moses. In fact, we are even better than Melchizedek. Why? Because hawa watu hawakuwa na neno hili. Hawakuwa nayo. They didn't have, even David did not have it. And yet still they believed God in their ignorance. Sisi ambao tumebarikiwa na neno kama hili, tunaweza kuchukua kuomba, kuimba, tukisoma tuinuliwe. We have no excuse ya kutoamini Yesu Kristo. I beg you in the mercies of God, go back to the word of God. Mara nyingi mimi nikienda nyumbani, mimi huchukua simu yangu, naweka earphones, nafungua Biblia. Na kwa sababu gari itanisumbua, na hapa nimetoka mapema mapema, nikitoka hapa 6, najua nikifika pale pande za Mumbuni nichukue gari, nimesikia neno nikatosheka. Sijasoma hivi maana ninatembea, lakini neno nimelisikia na nikalisikia na nikalisikia. Sababu hizo zawezekana kupitia simu zetu, sababu ziko na audio Bibles. Why don't we use those equipment? We have very wonderful phones. Hizi zimetumika kuharibu ndoa za watu wengi. Zimetumika kuharibu wakati wetu. Na tumelia pesa zetu hapo. Hizi simu ambazo zinafanya kazi hii, sisi tuzitumie kwa wema. Tuzitumie kwa wema. Download those audio Bibles. Na sikiza hayo mausia. Just the word being, I have copies of them in my laptop. Chukua tu the book of Matthew yote usikie ikisomwa. The whole New Testament. Upate once a day, you know, for an hour. Weka full volume kwa nyumba. Sikia tu, unasikia tu neno la Mungu. Just hear that word continuously. Because when you hear it, God will speak to you in your situations. Asifiwe Yesu Kristo. Jambo hili nimetambua kuhusu Roho Mtakatifu. The Holy Spirit uses that which you have. And if you don't have the word of God, nothing will be used. Unless kwa bahati ingine, number 3, we come tukutanie hapa tuhimizane. Hebu look at your neighbor. You need that neighbor. Angalia mkono wa kuume, look at your neighbor, mkono wa kuume. Alafu angalia mkono wa kike. Utambue huyo unamhitaji sana. Hivi naongea basi kwa nyinyi ambao mmelegea katika wokovu wenu. Hebu mchunge msitumike kuua watu mioyo. Nawaomba leo katika jina la Yesu Kristo, kila mtu hapa na ajikakamue, ili watu wasife moyo kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya maneno yako. Maana umekuwa jirani yangu, hebu usinipotoshe, hebu usiniharibie mipango. Naomba katika jina la Yesu, hebu tuinuane. Wewe uliyelegea, hebu jiinue tena. Maana nikija kwako unipotoshe kulingana na mastress zako na vitu vyako, umenitendea mabaya sana. Because we need one another. We need one another. Asifiwe Yesu Kristo. Na kwa njia hii sote tutaingia katika ufalme wa mbinguni milele na milele. Nawatangazia hivi, mbingu sio tu tukifa. Hata sasa tulipo, mbingu bado ipo. The kingdom of God is come. The Bible says, where two or three are gathered in my name, there I am in their midst. So the heaven is not just in the future, it is even begun now. Mbingu imeanza saa hii, lakini inatupituka kwa sababu mambo haya matatu hatuyafanyi. Heaven is bypassing you. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anatembelewa na rafiki yake mwenye pesa. Rafiki mwenye pesa sana. Anakuja na gari, anamtolea nguo alimnunulia watoto, anamtolea chakula ambaye ameletea rafiki. Na rafiki yake kila wakati anasema, "Asanti, asanti, asanti sana. Why are you doing this to me, my dear sister? This is too much." Anamwambia, "Hapana, nimekuletea. Pokea, pokea."
Hapo siku moja, baada ya chakula kuletwa, watoto wakala, wakafurahi, wakavalia nguo, wakacheka, wakakimbia nje. Yule dada tajiri akamwambia dada mwingine, "Mimi hukusikilia wivu sana." Akamuuliza, "Kwa nini unisikilie wivu? Wewe ndio mwenye gari, wewe ndio mwenye pesa, wewe ndio mwenye mzee, watoto wako wanasoma sijui kule na kule na kule na kule, wangu tu ni hapa, ni hapa locally." Akamwambia, "Mimi nakusikilia wivu maana wewe nikikuangalia naona umetulia. Niko na pesa, niko na gari, niko na kazi, lakini kila siku, all the hours of the day, every day of my life, I'm always afraid and anxious. Something can go wrong. In fact, mimi hukuja huku nikuone, na maana naogopa kuja mikono mitupu, nabeba chakula na nabeba nguo, lakini nakuja hapa ili wewe unihimize, maana I am always afraid. Mme wangu ni hivi ndivyo alivyo, watoto wangu hivi ndivyo walivyo, mabosi wangu hivi ndivyo walivyo, biashara yangu hivi ndivyo ilivyo, na sisikii utulivu. I am always stressed. Hii gari ambayo imenibeba inanidai karibu maelfu na nimeshindwa kulipa. Niko na nguo nzuri, ninakula chakula kizuri, lakini I never sleep mpaka nitumie dawa. Niko na nyumba nzuri, niko na kitanda kizuri, lakini situlii mpaka nipatiwe dawa. Nakusikilia wivu sana. Na mama huyu hata hana kitu, anategemea kusaidiwa huku. Kumbe kuna vile unaweza mjua Mungu ukapata katika hali yako. Gari iwe ama isiwe, nyumba iwe ama isiwe, mbingu yako ilifika kitambo. Asifiwe Yesu Kristo. Wengine wanakimbia huku huku watafute nywele zao wazitengeneze ili kila wakati wakuwe wanga, wakuwe poa. Lakini wewe na matambara yako na matuta yako ulijipata ndani ya Yesu na hausumbuliwi na fashion za siku hizi. Asifiwe Yesu Kristo. Kazi unayo haina mapato mengi, lakini ndugu, uko na amani kuwashinda wale wenye gari. Uko na amani kuwashinda wale wenye majumba makubwa. Na kazi yao ni kujificha wakiona wanaowadai na kukimbia na kukataa kulipa. Na wanashinda kotini kwa sababu ya makesi nyingi kuhusu nyumba zao, gari zao na mashamba yao. Wewe kanyumba kako uko salama salimini. Asifiwe Yesu Kristo. Yawezekana kuwa mbingu iliwafikia wengine, lakini maana kutokuamini hawaioni, wameipuuza. Maana ingawa uko na amani, unatamani za wengine. Ingawa uko na utulivu, unatamani za wengine. Na hautawahi kufurahia ile amani Mungu amekuletea sasa. Maana ufalme wa Mungu ni wa amani. Sababu kila wakati macho yako yako nje, badala ya kumtazama Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kwako wakati huu. Ninakuita, nakuhimiza, ninakuonya, ninakutia nguvu. Huo moyo wako usiufanye mgumu. Rudia neno la Bwana. Tafuta wenzio ili muhimizane katika hali mlizo nazo. Praise the Lord. Kuna profesa wangu mmoja ambaye aliaga juzi juzi. Na katika kuaga kwake, aliongea maneno ya mwisho. Na alipiga video akasema, "I have run the race." Na yuko na kansa na anakuja kufa. Na nimefanya kazi yangu yote. Nothing has been left. I've done everything. Akasema, "Msinililie sana, I am ready to go." Hiyo ni mtu mbingu ilifika kitambo. Hiyo ni mtu mbingu ilifika kitambo. Mbona yako isifike? Already ishafika. Maana uko ndani ya Yesu Kristo. Alifufuka. Tuamini hiyo nguvu ya ufufuo uko nayo. Everything is enough for you. Hallelujah. Let us pray together. I thank you for this word today and your encouragement through this word. Maana kuna vile Wayahudi wa kitambo Mungu alipuuza miujiza yako mikubwa. Kwa sababu waliipuuza, Mungu ukawakalisha kule nyikani for 40 years. Unawahimiza basi pia na Waebrania hawa, baada ya kuona miujiza mikubwa ya Yesu Kristo, wasimpuuze. Maana wakipuuza, hawataingia mbinguni.
Na vivyo hivyo basi unatufunza nasi pia tusipuuze yale yote umetutendea. Nguvu yako ya ufufuo ni yetu ndani ya Yesu Kristo. Na kwa sababu hii umetuhimiza mioyo yetu tusiifanye migumu, tuifanye nyepesi. Vivyo hivyo umetuhimiza tuijue njia yako na tutamani sana kukujua wewe na kukutambua na kukupenda. Ndio maana Mungu umeturudisha katika neno lako. Na mwishowe Mungu katuhimiza tupatane, tuinuane, tujuzane, tuhimizane tunapokutana pamoja. Ushirika wa Wakristo unaweza kutuokoa. Kwa njia hii Mungu tutapona na kuingia mbinguni. Na sio kuingia mbinguni tukifa, hata sasa mbingu ipo kwa wale ambao wamekuamini. Inuliwa na tukuzwa, ewe Bwana wa mabwana. Sasa Bwana, tungependa kuingia katika matoleo ya shukurani na ingine ya fungu. Ewe Bwana wa mabwana, tazama yale yote umeendelea kutenda, ukawa mwaminifu kwetu, ewe Bwana, kutulinda, kutuinua, kutuongoza na kutubariki. Na leo tuko hapa tusikie mahubiri haya, ni kwa ajili ya njia zako na ni kwa ajili ya mpango wako mwema. Pokea sifa na utukufu, ewe Bwana wa mabwana. Utukuzwe na hata milele kuendelea mbele. Bariki haya matoleo ya shukrani, ewe Mfalme. Yabariki, ewe Bwana, ajitukuze kwayo yote. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Semeni amen.